Ebana, umeona kitu ambacho kinaendelea kwa happen kikimuhusu KAJALA na kwa upande wa Harmonize School.
Ya bwana, nimekiona na naweza kusema kwamba ni kitu kizuri, lakini pia ni jambo ambalo linapaswa kufanyika kama watu wa familia moja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kitendo hiki ambacho KAJALA kwanza ameweza kukifanya, naweza kusema ni cha kiungwana, lakini pia kuonesha kwamba anajali na kupenda watu wengine tu ambao ni watu ambao wako nje na mahusiano yake.
Ndio. Ndio.
Tunaweza kusema nje na mahusiano, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika sana na muhimu sana kwenye masuala ya mahusiano yake ambayo yupo kwa sasa.
Watu wa muhimu. Ndio, ni kutokana na Harmonize ambavyo siku za hivi karibuni amekuwa akimuelezea ZUWENA. Kwa faida ya mtazamaji sasa, labda tumweke wazi kwanza.
Yeah.
Ni kwamba ZUWENA ni house girl wa Harmonize ambaye amekaa naye kwa takriban miaka 7. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kipindi anaingia WCB Wasafi ameanza kupata jina, amekuwa na house girl huyu na alimtoa kijijini kwao ambako hakupataje yeye Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo wameishi kwa muda mrefu kama ndugu, ni mtu ambaye anajua asili za ndani za Harmonize na maisha yake kiujumla anayafahamu kiundani. Na Harmonize, moja kati ya kitu ambacho kuweka wazi ni kwamba ZUWENA ni moja kati ya watu ambao amekuwa akifagia vipisi vingi vya sigara asubuhi.
Ya, tuliweza kuona kupitia kwenye posti ya Harmonize ambayo ilikuwa ikielezea jinsi gani ZUWENA ambavyo amekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yake.
Ndio.
Sio tu kwa sasa, lakini kwa kipindi cha miaka 7 ya nyuma iliyopita tumeweza kuona ZUWENA alikuwa ni mtu wa muhimu na mtu wa karibu sana kwenye maisha mazima ya Harmonize.
Mpaka kipindi kile akiwa na mzungu Sara.
Ya, kutoka kipindi hiko hivyo kuweza kupelekea hata Harmonize kuweza kurecognize na kuappreciate kile ambacho ZUWENA amekifanya na anaendelea kukifanya kwake.
Ile love ambayo ndio.
Lakini kitu ambacho sasa kimekuwa ni cha kushangaza na cha kustaajabisha, lakini pia ni cha kupongezwa ni kwa mwanadada KAJALA pia kuweza kuonekana akiwa na ZUWENA ambaye tunafahamu ni house girl wa Harmonize.
Kuonekana akiwa ni house girl wa Harmonize.
Ni jambo ambalo limeweza kuvutia sana watu wengi, lakini pia limeweza kufanya watu wajue kwamba KAJALA ni mtu mwenye upendo, lakini pia wengi wakajiuliza ilikuwa wapi. Kwa hiyo moja kwa moja inatupa picha kwamba kwa sasa Harmonize kwa sasa KAJALA ana full access ya kuweza kuingia kwenye mjengo wa Harmonize.
Ndio.
Ndio maana tumeweza kuona picha kama hizi zikiwa zinaruka na yeye mwenyewe akiwa anazisambaza. Kwa hiyo inatupa picha kwamba Harmonize pamoja na KAJALA ni tayari ni couple ambayo ni mpya hapa mjini.
Ndio, hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mimi mwenyewe kimeweza kuniinspire kwa namna moja ama nyingine. Na watu wengi wamejiuliza maswali mengi, most especially mtandaoni kwamba je, hizo video zimechukuliwa wapi? Lakini jibu la moja kwa moja limekuja kwamba ni Konde Village pale kwa Harmonize, kutokana kwamba ZUWENA ni ngumu kupata muda wa free kutoka pale Konde Village akaenda kutembea, kuenda ku have fun, kutokana kwamba kunayo majukumu ambayo yanamsubiria pale Konde Village.
Ndio.
Anastahili amwandalie chakula Harmonize, afue nguo, apige deki, anyooshe nguo, lakini pia afanye usafi wa mazingira na kazi nyingi nyingi. Kwa hiyo hii imekuja kudhihirika wazi kwamba video hiyo imeweza kuchukuliwa pale Konde Village na imeonyesha the way ambapo kuna chemistry moja nzuri kati ya ZUWENA ambaye ni mfanyakazi wa Harmonize pamoja na KAJALA. Kitendo cha ZUWENA kuonekana pamoja na KAJALA usiku huu, most especially kwenye Snapchat ambapo wameruka live, kimetengeneza pia picha mpya kwamba Harmonize na KAJALA wamerudi kwenye penzi lao shata shata kama ambavyo ilikuwa awali.
Ya, kama ambavyo tumeeleza mwanzo, mashabiki hawakosi vitu vya kujiuliza navyo.
Ndio.
Moja kati ya maswali ambayo ameweza kugundua kutoka kwenye ile picha ni kama ile ambayo umetusogeza nalo kuhusiana na kwamba ni wapi picha hii iliweza kuchukuliwa.
Ndio. Ndio.
Watu wakitaka kujua, je, ni Harmonize aliweza kunyanyuka na ZUWENA na kwenda naye kwa KAJALA, au ni KAJALA aliweza kunyanyuka kwake na kuja kwa Harmonize?
Ndio.
Lakini kutokana na sisi taarifa zetu za kufuatilia ndani kabisa zile za ndani, tuliweza kugundua kwamba mwanadada KAJALA sasa hivi ana full access ya kuweza kuingia kwenye mjengo wa Harmonize.
Ndio.
Ndio maana tumeweza kuona akiruka live, lakini pia akipiga picha
Ndio, ndio.
na mdada wa ndani au mfanyakazi wa ndani kutoka kwa Harmonize ambaye tunamfahamu kama ZUWENA, huku akishow love, lakini pia sio tu kuruka live, ameweza pia kumshukuru kwa kuweza kumtunzia mume wake, kitu ambacho kimeweza kustaajabisha wengi ni kile kitendo cha kuweza kusikia mwanadada KAJALA akisema kwamba anamshukuru kwa kuweza kumtunzia.
Kwa Harmonize. Ndio. Anashukuru kwa kuweza kumtekea jeshi.
Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limeweza kuchanganya kwanza watu na kuwafurahisha kwa upande mwingine pia.
Ndio. Ndio. Lakini pia nahisi hizo shukrani alikuwa anazistahili kutokana kwamba ni moja kati ya watu ambao Anamsaidia Harmonize kwa kila kitu. Pengine tunaweza tukasema anamjua zaidi Harmonize kwa sababu anajua nguo gani inabidi tuzifue leo azivae, ni vitu gani inabidi afanyiwe Harmonize, ni chakula gani inabidi apikiwe.
Yeah, ndio.
Especially mtu ambaye anakupikia chakula anakuwa ameshika uhai wako. Siku anakidondoshea sumu, wewe maisha yako hayapo. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao pengine anastahili pongezi hizo, na pongezi hizo anazistahili kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya kumtekea Harmonize. Tunajua licha ya kuwa Harmonize msanii ni mpenzi wa KAJALA, lakini bado Harmonize ni icon ya taifa. Pengine anastahili ulinzi mkubwa, na ZUWENA ni mmoja kati ya mlinzi wa kwanza wa Harmonize. Sasa tukiachana pia na swala la ZUWENA, Harmonize this time around ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya changes tofauti tofauti kwenye mwili wake. Mara anachora tattoo, mara anavaa sketi, mara anaenda gym, mara anafanya nini.
Ndio.
Hivi vitu KAJALA anavifurahia au pengine anavifanya kwa matakwa yake mwenyewe?
Nafikiri kwa upande wa KAJALA sidhani, kwa sababu ndo kwanza sasa amerudi tena kwenye maisha ya Harmonize.
Ndio.
Lakini pia Harmonize mwenyewe ameshathibitisha kwamba mtu ambaye anawezana naye au anayemweza ni KAJALA. Kwa hiyo nafikiri KAJALA atakuwa anao uwezo wa kusema chochote kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa Harmonize.
Ndio. Ndio.
Nafikiri pindi ambapo ataweka official, kama kuna kitu ambacho KAJALA hakitompendeza, naamini kabisa atakikemea, lakini pia hatutokiona, japokuwa hatokikemea hadharani, atakikemea ndani kwa ndani, lakini tutakiona au tutakigundua kutokana na kupungua kwake.
Ndio.
Tuzidi kuangalia vile vitu ambavyo anavifanya Harmonize.
Ndio.
Pindi tutakapoona vimepungua, basi ujue mwanadada yuko kazini, mwanamama yuko kazini.
Ndio.
Na kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba atakuwa ni meneja yake, kwa hiyo anayo haki ya kuweza kuzuia vitu fulani ambavyo anahisi havifai na havitakiwi kwa mtu ambaye anammanage. Nahisi Harmonize atakuwa tayari kuvifuata, sio tu kwa sababu ya management, lakini pia kwa sababu ya love ambayo yuko nayo kwa mwanadada KAJALA.
Ndio, ndio. Bana, kuna vitu vingi ambavyo tunavitegemea vitazidi ku happen kwa hii couple ya Jeshi pamoja na mtu mzima KAJALA, kama ambavyo umeweza kutusogeza na baadhi ya hints tofauti tofauti kama ambavyo umeweza kuchambua kiundani swala hili.
Yeah. KAJALA.
Na tutegemee KAJALA kimuziki pengine ataweza kuleta mapinduzi kwenye muziki wa Harmonize, kwa sababu tunafahamu ndio meneja mpya.
Tutegemee hilo kwa sababu tunafahamu kwamba mwanadada KAJALA atakuwa akifanya kazi akiwa na malengo mawili.
Ndio.
Lengo la kwanza ni kujipatia pesa, lakini lengo la pili ni kusogeza mbele kazi za muziki wa mpenzi wake.
Ndio. Muziki wa mpenzi wake.
Kwa hiyo naamini atafanya kazi kwa juhudi, lakini pia atafanya kazi kwa weledi mkubwa kutokana na kile ambacho atakuwa amefundishwa na kitu na vitengo vyote ambavyo yeye atakuwa anavimiliki akiwa pale.
Ndio. Na bana, mtazamaji wetu, endelea kukaa karibu na sisi, tutakusogezea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata. Lakini mwishoni mwa video yetu naomba usisahau kutoka maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Tukomesha kinoma noma. We got no more to say but I can say thank you for each and everything. Sign out. Boom shakalaka. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bella.